Zanzibar kuitoa hapa ilipo na kuisogeza, kwa sababu mwenzetu aliyekuwepo kapiga hatua kubwa, lakini ni vizuri na mimi nikasema kwamba nikipewa ridhaa nitasogeza zaidi maendeleo.
Ingine ni ya utaratibu wetu wa ndani ambao nadhani pia tutapata maelezo yake baada ya kukamilisha mchakato wa uteuzi. Tukikamilisha uteuzi, mengine yote tutaweka hadharani.
Mwanzo nilipochukua fomu nilisema na naendelea kusema vipaumbele nitakavyoviweka mwanzo, kwanza nihakikishe amani na utulivu katika nchi yetu inatamalaki.
Ninaamini kwa tume tulionayo hii, atakayeshinda ndiye atakayetangazwa, kwa sababu tangu tunachukua fomu tunawaona watendaji wa tume ya uchaguzi, mashirikiano mazuri sana sisi wagombea. Nina imani atakayeshinda ndiye atakayetangazwa.
Nitoe wito kwa wananchi, viongozi wa vyama vya kisiasa katika kulinda amani ya nchi yetu, kuondoa maneno ambayo sio mazuri katika mikutano ya hadhara. Pamoja na hilo pia niipongeze Tume ya Uchaguzi.
Zoezi limekwenda vizuri na wagombea 12 wameweza kurejesha fomu, lakini kwa bahati mbaya mgombea mmoja wa CUF fomu ya wadhamini ilikuwa hajakamilisha kwa mkoa mmoja. Kwa hiyo hiyo inafanya fomu yake iwe batili na isiweze kuwekwa wazi kama fomu nyingine zote za ambazo zimekuja zitawekwa wazi. Kwa hiyo vyama 11 fomu zao kuanzia muda huu wa saa 11 zitakuwa zipo kwa masaa 24 ili kama kuna mgombea ana pingamizi dhidi ya fomu ya mgombea mwingine aweze kuziwasilisha. Tatizo la CUF ni kwamba hata hiyo fomu ya wadhamini haijaja kabisa. Kwa hiyo zile fomu za mgombea hazijakamilika.